Tupo hapa katika kata ya Karanga iliyopo kwenye manispaa ya Moshi mkoani Kilimanjaro, ambapo mwili wa kijana ambaye alifariki dunia kwa kudaiwa ya kuchomwa kisu na mke wake anayefahamika kwa jina la Beatrice Kwayu umepumzishwa hapa, na watu mbalimbali wameweza kufika, na miongoni mwao ni pamoja na diwani wa kata Bomambuzi Juma Raibu ambaye amezungumza au ametoa maoni yake kuhusiana na tukio hilo ambalo limechukua hisia za watu wengi.
Kwa majina naitwa Juma Raibu, ni diwani wa kata Bomambuzi manispaa ya Moshi. Kwanza kabisa nimshukuru Mungu, lakini ni wape pole familia ya Msele ambayo kijana wao, mtoto wao Evagro Msele ametwaliwa. Lakini naungana na wenzangu, lakini kidogo nitakuwa tofauti kidogo kwa maana ifuatayo. Mimi kama Juma Raibu leo nimeshuhudia safari ya mwisho ya rafiki yetu Evagro Msele ambaye amefariki kwa kifo ambacho ni cha kuuawa. Na kifo hichi sio kifo, sio natural death, ni kifo cha kuuawa, mtu mmoja kumuua mtu mwingine. Kwanza, kwa mujibu wa taratibu za nchi ni makosa, na black and white, huyo mtu aliyomuua huyu bwana leo. Na mimi kama Juma Raibu naungana na waombolezaji wote kuendelea kuishauri serikali pamoja na vyombo mbalimbali viendelee kukusanya ushahidi mbalimbali ili huyu mama na yeye achukuliwe hatua kali. Haiwezekani leo, ndugu mtangazaji, wewe umeolewa na mume wako, mume wako amekujengea nyumba, amekusha watoto 6, umezaa, uondoke nyumbani kwako umfate Pumuani almost kilomita 10 mpaka 15, unamfuata kule kwa ajili ya kumwangalia anafanya vitu gani, na ifikie kiasi umchome kisu. Mimi kama Juma Raibu bado naungana tena na tena kwamba jambo hili halifai. Tumesikia maneno ya Biblia yanasema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake si nyingi. Ni kweli. Sisi Waislamu tunasema wa maayata dunia ina matama ulghurul, ni maneno sawa na ya Kikristo. Lakini kiuhalisia huyu mama amemuua mume wake with malice ya forethought, kwa nia ovu. Ukiangalia movement ya kisheria pale tayari kuna motive kutoka Moshi mjini kwenda mpaka Pumuani, uchukue kisu umchome mume wako. Kuna baadhi ya watu nawashangaa sana. Oh, unajua itakuwa ni hasira. Hakuna hasira ya kuchukua kisu nyumbani, uwashe pikipiki, uende mpaka kule Pumuani, uchukue kisu umchome mume wako, alafu wasele wako wanasema unajua. Mimi niseme tu naungana na wakina wasele wote, tushirikiane. Tukiacha mambo kama haya, mwisho wa siku wananchi, wanaume watauawa, watamalizwa kwa kisingizio kwamba unajua ni mke wangu atalea watoto. Hivi leo Evagro yuko kwenye kaburi pale. Lile kaburi ambalo yuko leo pale Evagro, watoto wanawalea pale. Hatuwezi kuleta maneno ya kuongea ongea, kuleta, si umeelewa? Mimi na bachelor ya sheria, lakini bachelor yangu ya sheria sio kuonea mtu. Nimepitia circumstantial evidence, nimeangalia kwa umakini, kosa la jinai lipo chini ya kifungu cha 196 cha sheria ya kanuni ya adhabu sura 16. Ni lazima huyu mtu atiwe hatiani kwa kesi ya mauaji. Ni kweli kabisa, ukisoma sheria za nchi hii kwa maana ya katiba pamoja na Penal Code Cap 16, kwa maana kanuni ya adhabu sura ya 16 kifungu cha 196 kinazungumzia masuala ya mada. Mada ni nini? Kitendo cha mtu kwa nia ovu kumuua mtu mwingine. Ndio maana ukisoma hiyo sheria kifungu cha 205 kinasema with malice forethought, kwa ile nia ya kumuua mwingine kama ilivyofanyika hii. Kwa hiyo adhabu yake ni kifungo cha maisha au kunyongwa. Lakini kwenye manslaughter imekuwa provided chini ya sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16 kifungu cha 165. Nini maana manslaughter? Manslaughter ni kumuua mtu bila kukusudia, na kumuua mtu bila kukusudia ni provocation. Inatokea mimi Juma Raibu naongea na wewe sasa hivi, ikatokea mtu akanitukana nikamchoma, hiyo ni provocation. Lakini ile ya kuchukua kisu, kujiandaa, kupaki gari nyumbani au mtaani, kuchukua bodaboda, kumfuata mume nyuma. Mimi leo Mama Junior pale nyumbani anifuate hata huku, chief, utakuwa umeoa umeolewa. Kwa hiyo mimi bado nina msimamo wangu uko pale pale. Ni lazima tuhakikishe kwamba tunasimamia misingi ya mwanamume. Mwanamume ndio kichwa cha nyumba. Siwezi kukaa na kula labda soda yangu au waini yangu popote, mke wangu anitokee hivi aje? Wewe chief, nitamfurahisha sasa. Bado naungana na familia kwamba tutapambana kinagaubaga na wasele wote na wengine ili haki ya msingi ya marehemu Evagro ipatikane.